Yule ule Msomali World Move kama kawaida anaendelea kukuletea vitu barabara sana kutoka Tanzania. Nazungumzia ndani ya jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Likoma na Masasi, ndiko ambako unakopatikanika mtaaluma huyu Msomali World Movies kwa simu namba 0653 43 95 29 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Karibu sana dukani kwetu, hapa ndiko kunako vitu vya studio. Unapata vitu vyote burudani mule mule babake. Jabali zile za ukweli, poroporo za kutosha, horo pamoja na love story na zile hottest movie ambazo zinatoka ndani ya Kariakoo. Ikiwa iko chini kabisa moja kwa moja ya usimamizi wa ma DJ, unaweza kuita 6 buttons, 6 batalia baba. Da, oda. Hiyo inaitwa ST, ni Superstar DJs ndani ya Tanzania. Sasa tunakuja kihivi kimtindo huu hapa kwa staili moja mpya sana, hujapata kuiona kabla. Kwa hivyo tunakukaribisha sana ndani ya Msomali World Move ndani ya Kariakoo. Ni mwaka mpya kabisa 2018, tunaendelea kuuchana na kuweza kukaribisha mwaka unaokuja. Basi tuwe pamoja, burudani mule mule. Ukiwa mkoani basi unapiga namba za simu hizo hapo, unapata move pale ulipo, yani zinakufikia pale ulipo ndani ya Tanzania. Na sisi ma DJ tunaweza kutuita mahali popote pale, tukaja tukakufanyia show yako ya maana na ukatengeneza mchele, yani mchele wa maana, ni mchele haswa wa kutosha. Ndo maana yake, au sio? Naitwa Sam DJ na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika sehemu yetu ya pili ya kitu safi ambacho wanakiita Overkill. Aibonge poroporo ambayo sasa inakuja mbele ya macho yako ambayo uliikosa kwa kipindi kirefu sana. Hii hapa wanaita Overkill sehemu ya pili. Kutoka pale pale Msomali World Movies, chini ya uangalizi wake, na hii inatengenezwa kwenu moja kwa moja na Superstars DJ. Superstar DJs kwa fujo. Twende sawa babake, noma sana.
有多少的
Hii hapa ai kitu safi kabisa, poroporo ya kisasa ambayo moja kwa moja inaletwa kwako na Sam DJ kama pumzi maishani, baba la baba. Karibu ndani ya Msomali World Movie, baba la burudani Tanzania. Tunakuja kwa hivi, tunakuja kivile kwa mtindo mpya kabisa kuhakikisha kwamba burudani unaipata ile inayotakiwa. E baba, katika vitu ambavyo ni vitu basi e baba ni waya. Ukisikia waya wa umeme ndio hii hapa. Bonge la high voltage. Karibu ukaribie uweze kuona mwenyewe. Sipendi kuhadisia. I say hii kitu ni shida, asikudanganye mtu. Mambo za na majambos ndani ya Msomali World Movers. E bana, balaa tupu, balaa duniani. Ebo vituza unavipata. Watu wanapiga mastaili ya aina yake, hujapata kuziona hizi staili kabla. Sasa ili sikubali kuhadisiwa na mambo mengine yakawa namna gani vipi, njoo moja kwa moja Msomali World Movies kupata burudani kede kede kutoka nje na ndani ya Tanzania. Baba wewe usisubutu kukutwa. Yeba. Pale ndipo ishia baba, mkorongoto unaendelea pale pale kunako. I say, kutana bwana mmoja ambaye anapiga mapigo ya tai, Eagles Close, pamoja na Shadow Close pamoja na Iron Steel. Yaani mwamba anapiga staili tatu mkupuo. Alafu mikono yake, vidole vyake, makucha ni zaidi ya chuma baba. Sikwambie mtu. Piga na panga jamaa kizuia inatoka moto. Angalia vitu hivyo. Afu ana spidi ya hatari. Dogo akajikoroga. Akapigwa kitu inaitwa Pamzuki. Eagles Palm hiyo baba. We subutu watu wa mia kule. Nataka na kummalizia. Akatokea mtu na farasi akiwa amepiga mavazi mekundu, Kampiga zile fly arrows. Haya mishale ya kutupa hilo mjomba, hizo zina sumu, kikukuta umeisha. Mama akaja akamkomba jamaa, aya akatembea mbele. Allah, wanamuita Chang Weng. Chak Weng. Bwana alishangaa. Ni nani huyo alikuja kumsaidia? Afu pale pale panatokea dhoruba kubwa balaa. Bonge ya dhoruba, walinzi haraka haraka wakajikusanya kwenda kumlinda bosi wao, wakamweka kati asije akapigwa na hii dhoruba, itakuwa ni kizangazanga. Ai sai. Balaa sana. Mambo sio mambo. Overkill hiyo baba. Asikwambie mtu. Balaa lake sio la kitoto kama unavyodhani wewe. Hii ni sehemu ya pili kabisa ya kitu Overkill. Twende pamoja. Mama baada ya kumkomba yule bwana katika hatari, kamleta pande hizo huku jangwani jangwani.
哎哎哎！你这人怎么这么不识抬？
Sasa uona akili timamu kweli?
像我欠了你100两银子似的，我多管闲事啊！就错。
Kwani unapenda kujiingiza kwenye hatari ukiwa mwenyewe?
别再跟着。
Naomba niache. Niache.
别人都说黄河游侠赵怀安是个铮铮汉子，
Wanadhani mimi sijui kwamba ni kwa sababu ya Shah Weng.
两回
Ndio maana unajishabadua mpaka unataka kwenda kujitoa muango, unataka kufa kwa sababu ya Shah Weng. Mwanamke anampenda mshikaji, lakini sasa mshikaji ana mwanamke mwingine ambaye anaitwa Shah Weng. Jamaa kweli anamzimikia. Lakini sasa inakuwaje?
使得鲁莽和冲动，
Ni akili yako inavyokutuma, lakini mimi sivyo hivyo unavyodhani wewe.
多的师兄弟。
Ni jukumu langu kumsaidia mtu awaye yote kutoka katika ukoo wetu, na sio kama hivyo unavyofikiria. Jamaa akachomoa filimbi. Filimbi hii ama kwa hakika inamkumbusha mbali. Binti akaja kainyofoa chap.
你干什么？把
Wewe rudisha. Sitaki.
你还留着笛子干什么？
Kwa hiyo unakuwa na filimbi unamwaza kila siku Shahweng, si ndio? Kaivunja mzee afuka tupa vipande kule. Eya. Wewe mchezo wewe nitakutoboa koromeo. Halo.
你不是怪我救了你吗？现在你的宝，
Ah, ungekuwa unaweza kunifanya chochote, ungeweza kujikomboa mwenyewe pale, ungepambana mpaka dakika ya mwisho. Takushindilia wewe. Binti anatabasamu anamwambia wewe choma tu. Choma unavyotaka. Ah. Ana filimbi yake nyingine tena iko pale, ameficha kibindoni. Lakini mshikaji alishikwa na hasira, alishindwa kummaliza huyo mwanamke kwa kuwa amemkomboa katika hatari hivi punde tu. Hasa hata akimmaliza itakuwa hakuna faida yoyote. Ilibidi atemane naye, akamwacha huyo. Ana yeye mama bado amefunga macho kuja kutazama, mshikaji hayupo, ameshadisapia kitambo.
赵怀安，赵怀安，赵怀安，
Chakweng, Chakweng, Chakweng ameshasepa na kijiji.
赵怀安，
Chakweng, Chakweng ameshaondoka si. Mama anaanza kutafuta, amemkera Chakweng. Chakweng ameondoka sababu binti amevunja filimbi ya mtoto wa kike ambaye anampenda siku zote.
再怪我，你这条命是我救的，
Sasa ile ni kosa. Mama anazungumza mwenyewe moyoni mwake.
我的，有我的允许下，
Jamani inakuwaje sasa? Na maana ndo ameondoka, mimi nilimpe hata hii hapa basi filimbi.
天涯海角，
Ndo kaniacha mazima.
让你心甘情愿和我在一起。
Sasa ndo mambo gani haya tena? Mimi nilijua sasa hivi nitakuwa nimemiliki, kumbe bado. Haya. Safari inaendelea. Mambo bado ni mengi. Leo hii kuna msafara wa mkurugenzi mmoja alikuwa anakata mawimbi kuelekea upande wa kaskazini kutoka mashariki. Lakini katokea kikosi kile kutoka ufalumeni, kikundi maalum sana ambacho kilikuwa kwenye doria ambacho kilitumwa na mtaaluma mmoja ambaye wanamuita Tujong Wailong.
什么人？
We nani?
叫兵部官轿，
Bei Kwancha. Bei Kwancha ni nani huyo?
皇上的轿子。
Hatutaki kusikia habari hizo. Wakavuta mikwanja na jamaa nao wakavuta. Ala. Wametaja jina la mtu ambaye hasa ni mtu mzito, ni kansela huyo. Kafungua kibanda chake akatoka.
不知道我于某犯了何事？你们西厂的
Jamani, ndio mimi ambaye hasa mmeweza kusikia vijana wakitambulisha. Hatuna amri nyingine zaidi ya sisi tumetumwa kufanya mauaji tu. Wanataka kuleta shida. Yule kierera akajikuta yuko chini. Amekuja mwamba mmoja huyo, ni shida. Wote wakapiga magoti na kumwabudu.
于大人的官轿，
Mheshimiwa Kwanchang, kwani mnataka kumletea shida?
于大人让您受惊了。
Samahani mheshimiwa kwa vijana wangu kutokujua kwamba ni wewe.
尤公公，
Yuko Ngong.
不不知道发生了
Nashukuru sana Bwana Yu Kongo
的人兴师动众的出城，莫非
kwa kuwa vijana hawakuwa wanatambua lolote, si sababu ya kuadhibu hakuna.
最近将
Sawa, na mimi nakushukuru sana.
贪官污吏
Utuie radhi na uendelee na safari yako kule unakokwenda.
密谋造反，
Nisamehe sana mimi.
命东厂围堵济南乱党，
Tuko kwenye survey, kuna mtu ambaye ametoroka kambini, sasa tunamtafuta mtu huyu.
官
Lakini kama utamuona basi utusaidie.
成我于某也在你们的彻查名册之中？
Basi hakuna shida, kama nikifanikiwa nitawajulisha.
大人物人手握重兵，镇守巴蜀。
Tunaamini ya kwamba wewe uko pamoja nasi, basi mheshimiwa kansela, mambo yatakuwa ni mazuri.
大人对皇上的忠心。
Na kushukuru kwa kuwa tayari wewe umetuelewa na uko katika safari.
官公事公办。不过我于某还要急着进京面见皇上，看望兰妃娘娘。
Hakuna tabu yoyote bwana mdogo.
大人，打扰了。
Basi haya, nakushukuru, safari njema.
好，
Asante. Tuondoke. Wanamuita Wine Kong Kong. Huyo baba ana sauti ya kike alafu na amekomaa kama uji wa zege. Yaani afaagi huyu jamaa. Hizi baba ni namba za usajili. Mzee yule bwana alimlokota wao, yule mtu ambaye anaitwa Chak Weng alimlokota na sasa anampeleka sehemu kumpatia tiba. Maana alikuwa amepigwa mapigo takatifu, mapigo ya kitintale.
看娘娘气色如此之好，莫非是有什么称心如意？
Upande wa ufalmeni sasa,
国舅爷今天帮了
binti ambaye hasa walikuwa wanamuita Nyanya, yani Nyanya maana yake ni malikia, mke wa mfalme.
日早晨会请皇上
Alikuwa na bodyguard wake mmoja maalum sana ambaye anamwamini siku zote.
自去祈福，毫不
Na wasiwasi sana kwamba yule mke mdogo wa mfalme muda wote atajifungua mtoto, na mtoto huyu anaweza akaja akashikilia ufalme huu, na mimi nataka mtoto wangu atakayezaliwa ndio aje ashikilie ufalme.
踏破来全部
得不，这招调虎离山。
Naomba unisaidie kwa hilo mama. Vile usemavyo mama, mimi nitatekeleza, ndio wajibu wangu.
为了龙种，别说让他守八关斋
Mama akakumbusha kitu fulani kilipitaga kipindi cha nyuma, kwamba miungu ya kwao na mfalme aliweza kuwa anafanya maombi kwa ajili ya kuweza kupata uzao, lakini mpaka sasa mimi sijapata ujauzito wala sina dalili yoyote ya kuzaa mtoto.
了，7749，他照你的意思，在整个
Kwa hivyo huyu Kongubaina, mke wa mfalme huyu mchepuko, tayari amekuja majuzi na ana ujauzito na muda wake wa kuzaa kalenda ndo hizi.
我的用什么孩子
Nahitaji unisaidie tu
不过，
mama.
尤家虽然被调离京城，
Haina shida, vile utakavyosema wewe mimi nitatekeleza, ndio kazi yangu mimi kutekeleza utakavyosema wewe basi.
我镇延禧宫，
Kwa hiyo sina uwezo wa kuvunja amri yako mama.
一不做二不休。
Nitakusaidia kwa namna moja au nyingine.
现在看来，
Si tunakujua wewe kwamba ndio mke wa mfalme Fuanshang.
的都一一实现。先
Asi hayo niliyosema nadhani ndio hivyo.
别报本，
Nahitaji unisaidie kwa asilimia kubwa.
不要再用什么借口
Haraka iwezekanavyo basi hakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa.
来敷衍。
奴才一定助娘娘完成心愿。
Nitafanya hivyo nyanya.
愿，
Wakati mwafaka unapofika basi jukumu hilo mimi nitalitekeleza.
奴才的心。
这次多亏大哥出手相救，他日淮安必定。
Basi mheshimiwa ambaye hasa walikuwa wanamuita Wai Long amemchukua Chakweng na ameshampatia tiba na sasa dogo yuko vizuri.
你我联盟的八
大哥，我没事。
Ila tu kuna kitu ambacho anahitaji kumpatia mheshimiwa Wai Long.
陈大人在龙门客栈，
Nataka uifikishe sehemu mwafaka.
他让离别还中。
Hii ndio siri kubwa ambayo inaweza kutusaidia sisi tukaweza kuimarisha ufalme ujao na si huu ulioko.
东西两厂提旗四出，
Nafahamu kabisa kwamba Fuashang anatawala kimakosa, kimabavu.
都逃脱不了紧。
Ila tu
如此下去，
hizi ni amri ambazo anazipata kutoka kwenye uongozi ulioko.
而是我
Lakini tutafanya kila namna tuweze kurejesha uongozi ambao hasa unatakiwa na miungu.
此番回京
Mipango iliyoko ufalmeni ni kuweza kumwangamiza mtoto atakayezaliwa na yule mke mdogo.
的人头，东西国央
Lakini sasa hao ndio watoto ambao wanatakiwa kuwa wafalme kwa wakati huo.
Ni kweli muda umefika, kalenda zimefika, mke mdogo wa mfalme, hali inazidi kuwa tete, yuko leba. Nyanya pushi, sukuma, mtoto anatoka. Watu wako nje wanaangalia, wanasikilizia. Anasema daktari bingwa, wote wako ndani, mmoja yule wa kiume yuko nje anasikilizia.
万公公，
Bana, ndo wakati mwafaka mke mdogo anajifungua huko ndani. Haya, mlinzi wa mke wa mfalme amepata habari kwamba mke mdogo anajifungua, akaingia kwa kasi. Dokta yuko hapa, haruhusi mtu yeyote kupenya, yeyote, hata akiwa ni mfalme mwenyewe.
你这是？
Hairuhusi mtu kupita.
你也拦不住。
Sogea kabla sija kuambukiza maradhi yasiyo na tiba. Sasa akaleta ubishi, akapigwa kitu inaitwa magazi juto, akaenda chini. Bloody fool. Sogeza mlango kule, mama ameshajifungua mtoto. Mtoto analia balaa.
万公公，不要！
Wanka, sihitaji mchukue mtoto wangu jamani. Nipatie mtoto huyo. Akafuatwa akanyang'anywa. Jamani, mtoto wangu simchukue huko. Jamaa akachofoka hivyo hivyo akaishia. Kaondoka na mtoto. Utafanya makosa, akapewa kelebu kule. Leta ubishi hapa. Bwana amekuja kufanya kile kitu alichoamriwa na si vinginevyo. Mama anaonekana bado ana maumivu makali, yuko pale chini. Daktari anasikilizia kuja kumpima hivi. Eya. Nyanya.
娘娘，
Hey, mama. Bado kuna mtoto mwingine. Kumbe mama alikuwa na mapacha tumboni. Sasa daktari amethibitisha kwamba huyu atajifungua tena mtoto mwingine. Yule wa kwanza jamaa alivyomchukua tu akampeleka kwa mke wa mfalme.
他就没有寻死觅活吗？
回娘娘，啊，不是，
Mamae, yale ulionituma sasa nimeyatekeleza.
云飞
Mtoto ni huyu hapa, nimeshamchukua.
血不足月，
Sasa haya majukumu mengine ni ya kwako wewe.
东宫
Unielekeze ni wapi nimpeleke mtoto.
孩还是女孩？
是个女孩，
哼，看来不是谁都有生太子的福分，
Sasa nachotaka mimi ni kuhakikisha kwamba mtoto huyu asifahamike kama ni wa mfalme.
也变不。这小脸儿还真有他娘亲的几分姿，
Kweli mtoto ni mzuri, kafanana na baba yake.
又要红颜太子多少？
Lakini basi haipaswi watoto hawa wa mke wa pembeni aje kuwa mfalme.
这老板和金虎怎么连在一起？
Cha. Hivi muone miguu ya mtoto?
这可是天意呀！
Ndio yeye.
哦，好好吧。
Na ndio huyu nimemleta kwako.
没想到天助我也，
Sasa nahitaji mtoto huyu aangamie. Kwa kuwa sihitaji kumuona akiwa mzima, roho yangu inaniuma sana.
把他们按规矩办了，
Nahitaji ufanye hivyo haraka sana.
免得夜长梦多。
是，遵旨。
Sawa. Haina shida mama.
恭喜娘娘。
Mama kule ndani kajifungua mtoto mwingine tena. Alafu ni njemba zote mjomba, watoto wa kiume wote. Wa kwanza yule aliyechukuliwa na ule bodyguard na huyu pia. Sasa kaka kanalia kwa fujo, kanamtaka mwenzake. Akampa daktari maagizo. Tafadhali
大人，求你救我！
dokta, naomba mtoto wangu huyu mmoja umlinde. Hakikisha huyu anakuwa mzima basi, na atakuja kutawala ufalme huu, na kuomba kwa dhati kutoka moyoni.
又被我
Hakikisheni mtoto wangu ni hai huyu, asidhurike na mtu yoyote.
朝不保夕。
Mumlinde katika hali na mali. Hakikisheni mnamtorosha katika ufalme huu ambao hasa ni ufalme dhalimu. Mama, lakini ni ngumu sana, tukibainika sisi tunachinjwa. Mama anateremka sasa, anampigia magoti daktari, kwa kuwa daktari ndiye pekee ambaye anaweza kufanya namna kuweza kumchukua mtoto huyu na kumfanyia ulinzi wa hali ya juu.
大人，
Dokta,
若是太子
mtoto wangu aishi huyu. Nataka mtoto wangu aishi.
真的什么也没有给我，
Na kukabidhi mwanangu huyu, hakikisha kwamba anaishi.
身子骨不想，
Fanya ufanyavyo, mtoto wangu huyu hakikisheni kwamba anatoka nje ya huu ufalme. Hicho tu utakuwa umenisaidia dokta. Fanya hivyo. Dokta ilibidi afanye hivyo, akampokea yule mtoto bila kupenda.
我已经不求，
Hakikisheni kwamba mnamuondosha katika ufalme huu, mkaishi naye popote pale, Hakikisheni kwamba mnampeleka kule kwa wajomba zake.
我这平安安长大，
Binti ana kaka zake ambao wako nje ya ufalme huu, basi anahitaji mtoto apelekwe kule akalelewe. Anampigia daktari magoti ese.
救救太
Naomba sana daktari, naomba nisaidie.
姑姑。
Nisaidie daktari, nisaidie. Hakikisheni mtoto wangu anaishi. Sasa yule kijakazi mwingine alikuwa hajajua kwamba mke wa mfalme huyo mdogo amejifungua mtoto mwingine wa pili. Sasa amesikilizia tu kwa dirishani, alafu akasepa nje. Dokta wa kwanza wa kike anatoka na boksi lake, lakini ulinzi ufalmeni kama ulivyo unavyojua, dakika moja na sumu ni walinzi wanapishana. Wewe simama hapo.
你是哪个宫的？
Wewe nani?
我是太医院出宫采购些药材。
Mimi ni daktari. Nimetoka kumtibia mke wa mfalme.
官
Huko kwenye box umebeba nini?
卖，所以你的药箱，
Leta tuangalie, ndio kazi yetu mama, utatusamehe.
行，
Lakini jamani, ni vitu vyangu tu vya kufanyia tiba, madawa nini, mavitu yangu yote ya hospitali.
药材。
快点打开！
Wewe fungua hapo tuone. Tupigie maneno matupu sisi hatutoshi. Kwani kufunua namna hii? Dawa dawa nini kila kitu pale. Lakini wakati ule sasa daktari mkubwa yule wa kiume ndo anatoka na mtoto. Huyo alitoka kuwazubaisha, walinzi wakazubaa, yule mwingine akapita na watoto. Mambo yanakuwa hivyo, akapita na mtoto yule mmoja. Haya, mama anasema na kijiji. Hivi ndivyo inavyokuwa. Sasa yule mlinzi anarudi ndani. Baada ya umbea kupelekwa kwamba kuna kitu kingine kinatokea huku.
万玉楼，把我孩子还给我！
Nataka nini? Mtoto wangu yuko wapi?
趁皇上现在还没有回来，
Nahitaji mtoto wangu haraka iwezekanavyo.
我可以饶你不死。
Kweli una roho mbaya ya kishetani.
你连自己的命都保不住了。
Wewe unadhani labda utakuwa umefaulu yale unayowaza?
说，第二个孩子在什么地方？
Tushapata ripoti zako zote.
我早就知道你跟皇后是一丘之貉。
Wewe shetani kabisa wewe. Sitaki hata kukuona hapa. Kamsukuma mama kule chini, alafu amezaa muda si mrefu tu.
第二个孩子藏在什么地方？
Haya, nipatie yule mtoto mwingine haraka iwezekanavyo.
活活受死！
Shetani wewe. Shetani mkubwa. Sina mtoto wala sina nini. Kakanyanyuliwa mzee kama kiberiti.
我看你还能撑多？
Nataka kunitania eh? Kachomoa kibisu chake anataka kumchoma, kumbe bwana mavazi aliyovaa sio ya mchezo. Inabidi amrushe kule na kakisu kake mama, pigizwa kwenye kitu kuja kutoa chini na amezaa muda si mrefu, hakuna kitu tena hapa. Utumbo bado ni wa moto, majeraha ya kutosha. Mama alikata moto pale pale. Hiyo pigiza alopigizwa mzee, biashara yake imekata. Sasa huyu mtoto mwingine yuko wapi? Maana siri ishavuja.
奴才万万没有想
Mama, nimeshindwa kumfuata mtoto mwingine.
如此抗，
Nimeshindwa kufanikiwa.
现在人已经死了，
Nimekuta hamna chochote na mama mwenyewe tayari ashakufa. Sasa huyu ndo aliyosema siri.
皇上若是回来，奴
Ni kweli tayari wamemchukua mtoto mwingine, nilisikia anampa daktari.
妃她毕竟是个妃子，
Kwa hiyo mtoto ameshavushwa nje ya ufalme sasa. Oh, nimeisha.
肯，
Takuwa nimeisha.
哎呀，这可怎么办？皇后娘娘，奴婢不想。
Baba nisamehe kwa sababu mimi labda nimechelewa kuja kusema.
妇人之仁。
Haiwezekani, ni madaktari hawa. Ni madaktari hawa ndio watakuwa wamemtorosha mtoto.
娘娘不要忘了，
Nyanya, mimi nakuahidi nitampata mtoto, nitamrudisha.
还有一张牌，
Wala usitie shaka.
只要我们找到另
Hakikisha unaniamini yale nayosema.
一就已经。
Nitafanikisha muda si mrefu.
至于过程怎么变，
Mtoto nitamleta hapa.
意思
Nitamleta.
你的意思是，
Una uhakika?
斩草
Ndio hivyo. Niamini afu uone kazi yangu.
兰妃于是素日复行有亏，书习礼仪，不思
Asa ufalumeni panatolewa jeshi mjomba.
海参以身犯法，窝藏妖孽，
Wewe kila mahali panapigwa sati, kila mahali, nyumba zote.
一面所于府。
Wana wasiwasi kwamba daktari yule ndo alimchukua yule mtoto, na daktari mahali anapofikia ni kwa yule kansela.
之兵，大人之福，你们休得胡来！
Sasa walinzi wamefika pale, wanaanza kuchapa watu. Mzee mwenyewe ndio huyo hapa, wana wasiwasi yuko huku. Kuna nini hapa?
犯上，
Mbona kelele, fujo za nini hapa?
拿下！
Ingieni ndani sa chini. Mzee amevuta panga anataka kuwazuia, mara akatokea mtaaluma huyo anamuita Chakweng. Chakweng.
Shajua hii ni hatari sasa, kansela hapa itakuwa tabu kwake. Ilibidi atembeze mkwanja. Panga kwa panga baba. Wewe subutu yako.
大哥，走。
Kamanda tushepe. Kamnyanyu hao wakapaa juu kwa juu. Mbele mbele yao. Balaa lazidi kuwa zito baba. Ebo.
每个角落不能放过于海。
Wanasachi kila mahali, kila kona, kila besela mzee wanakagua. Sasa je, hii ni hatari kubwa. Kansela anasepeshwa namna hiyo na mheshimiwa Chakweng.
于大人，
Yule kwa hapa. Njoo kwa huku. Huyu daktari ndo mwenye yule mtoto. Sasa balaa linazidi kuwa blue.
于大人，兰妃娘娘生了
Yesheng. Sasa mtoto yule bini naye nahitaji nikukabidhi, maana nimeambiwa nimlete kwako.
被汪公公抱走，就只能把交给您了。
Ndio bwana yake. Huyu ni shemeji yake na mfalme kwa namna moja au nyingine.
别问，把这记住了，一定要平平安安的送出城。
Kakabidhiwa mtoto sasa. Basi hivi ndivyo inavyokuwa.
行，安在，孩子就会安然。
Huyu mtoto atafuatiliwa. Cha msingi sasa ni kuhama kabisa na kwenda sehemu ya mbali. Mtaaluma anasema yeye ataondoka na mtoto huyu, atajua mahali pa kwenda kumbakiza, hapa ataweza kulelewa kwa hali na mali.
不方便，出城之后，家
Bana, hakikisha kabisa usalama wa mtoto huyu unakuwa ni mkubwa.
可联络你。
Fanya hivyo.
走吧。
Ondoka.
那我先走了。
Na wewe nakutakia maisha mazuri na uwe mwangalifu sana.
叫，叫，叫。
平日你们一个个耀武扬威、神气活现、自以为是，现在怎么不说话了？
Mfalme amepata zile taarifa, akawaita wale walinzi wawili ambao hasa wamechemka.
朕的妃子会自杀身，
Yaani mnafanya upuuzi mpaka mtoto anaibiwa, nyie mko hapa walinzi.
朕才离开不过2天，
Yaani nashindwa kuelewa.
会死。
Upuuzi mlionitendea leo sija kuona ukirejea. Asipopatikana mtoto huyu, akisha ninyi nyote mnakufa.
现在孩子在，禀皇上，奴才从龙门关外
Sawa mfalme. Lakini kuna ugumu ndani yake.
的事情，
Hawa waliokuwa ufalmeni ndio wamefanya uzembe.
应该是最明。
Mimi nilikuwa katika doria za nje.
公公，你，
Lakini sasa ndio
你说，
ninyi ndio mmefanya upuzi.
皇上，
Fuansham mfalme.
这个时候都已经
Lakini kila mmoja alikuwa anapaswa na yeye kuwa na katika majukumu vile vile.
什么事？
Basi nisamehe na nakuahidi nitamrejesha mtoto.
你们一个个
Sasa nyinyi nyote nyinyi mtanitambua. Hii ni sehemu ya pili mzee. Mfalme amekasirika, mtoto wake mmoja ameporwa, amechukuliwa, amepelekwa upande wa ujombani kule kwa wajomba zake. Na ndio watoto wa mke mdogo, mke wa mchepuko ule. Hao wengine mkubwa mpaka leo hajazaa. Sijui ni mgumba, sijui ni tasa. I don't know. Basi fuatana na mimi katika sehemu ya tatu. Naitwa Sam DJ kama pumzi kutoka Msomali World Movies, kutoka katika ile timu ya ST Superstar DJs ndani ya Tanzania, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tuendelee kulikimbiza poroporo letu mpaka litakapokamilika mzee nani. Usiwaze sana. I am sita kama milioni 6. Nazungumzia Bomba DJ bila kumsahau Mlaga Lila OG, kuna Mkalida alafu kuna DJ Chris. Vile vile tunaye Mtaluba ambao wanamuita Mr. Z. Wanamuita Mkalidayo OG. Au sio? Na DJ Black ajitaga ndimu mkata shombo. Haya baba, tuendelee kulikimbiza gurudumu mpaka litakapokamilika. Twende sawa. Sehemu ya tatu inafuata.